Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 10 Septemba amemjulia hali ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye amelazwa katika taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI jijini Dar es Salaam. Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi alipatwa na ugonjwa wa kiharusi juzi huko Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako alianza kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC na kisha kupelekwa MOI ambako amefanyiwa upasuaji wa kichwa na anaendelea na matibabu. Daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu wa MOI, Profesa Joseph Kahamba, amesema baada ya kufanyiwa upasuaji huo hali ya Baba Askofu Ruwa'ichi imeanza kuimarika. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na madaktari na wauguzi wa MOI wamemwombea Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi ili apone haraka na kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Akiwa katika wodi hiyo ya wagonjwa mahututi, Mheshimiwa Rais Magufuli amewajulia hali wagonjwa wengine waliofanyiwa upasuaji wa kichwa na kueleza kufurahishwa na maendeleo makubwa yaliyopatikana katika taasisi ya MOI ambapo sasa inatoa matibabu ya upasuaji mkubwa ambayo yalikuwa hayapatikani hapa nchini. Profesa Kahamba amemshukuru Rais Magufuli kwa serikali kufanya uwekezaji mkubwa katika taasisi ya MOI katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ikiwemo kukamilisha jengo, kuongeza vitanda vyote vinavyohitajika katika vyumba vya upasuaji na chumba cha wagonjwa mahututi ICU, kununua vifaa vipya vya uchunguzi kama vile MRI, CT scan, digital x-ray, ultrasound, na sasa mipango inaendelea kununua kifaa kiitwacho endovascular neurosite ambacho kinagharimu shilingi bilioni 7.5, hali itakayowezesha MOI kufikia viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza madaktari na wauguzi wa MOI kwa kazi kubwa wanayoifanya na ameahidi kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa taasisi hiyo kwa ajili ya kununulia vipandikizi kwa ajili ya wagonjwa wanaopatiwa matibabu baada ya kuvunjika. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicius Boniface amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa fedha hizo na kumhakikishia kuwa zitasaidia katika matibabu ya Watanzania wengi. Akiwa njiani kurejea Ikulu, Mheshimiwa Rais Magufuli ametembelea kituo cha polisi cha Selander Bridge na kuzungumza na askari wa kituo hicho, ambapo ameagiza WP 4160 Beatrice Kayuni Mlanzi kupandishwa cheo kutoka koplo na kuwa sajenti baada ya kuonyesha utimilifu katika kazi. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam leo Septemba 10 mwaka 2019. Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam inasomeka kama ifuatavyo. Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam linaendelea kuwaomba waamini wake wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kumwombea Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anaendelea kupatiwa matibabu katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Eusebius Nzigilwa amethibitisha kwamba kwa sasa hali ya Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi inaendelea vizuri, na hivyo anawaomba waamini wote wao watulivu na zaidi wajizamishe katika hali ya sala ili kumwombea. Aidha, kwa namna ya pekee Askofu Nzigilwa ametoa shukrani za dhati kwa serikali kufuatia msaada wa haraka waliopata katika kumsafirisha Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi kutoka katika hospitali ya KCMC Moshi alikokuwa akipatiwa matibabu ya awali na kuhakikisha anafika salama katika taasisi ya mifupa ya MOI. Mtazamaji, hiyo ndio taarifa niliyokuletea kupitia hapa Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau kubonyeza alama kengele ili uendelee kuwa mdau na mfuasi mkubwa wa Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu wote mnajua mambo yaliyopita, yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye, nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, tuongee yale yaliyotokea, na nimeongea naye kwa kirefu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumuona, na kwangu mimi ni fursa muhimu kwa sababu sio wote wanapata fursa ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kupata fursa nimekuja nimemuona, na mle ambamo nilimkosea kama babangu nimeongea naye na baba amenielewa, ameniambia amenisamehe, na kwamba amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumuona na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana, amenipa fursa kubwa ndefu na ameongea maneno mengi kwangu, na ushauri wake nimeuchukua na utakuwa ni msaada katika maisha yangu na katika kazi zangu na katika shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda. Kwa hiyo haya ndio makubwa. CCM inajua mi popote natumika kwenye chama changu, inapofika wakati wa kutumikia chama changu sina masihara kwenye uchaguzi, sina masihara. Tukimaliza uchaguzi tutakunywa chai baadaye, lakini kwenye uchaguzi sina masihara. Na mimi ni matumaini yangu kwamba kwa namna tunavyojipanga, kwa kazi iliyofanyika, bila shaka tutapata ushindi wa kutosha na Watanzania watatoa shukrani kwa kazi iliyofanyika kwenye uchaguzi. Tunategemea, ni matumaini yangu kwamba kwenye uchaguzi tutaona shukrani ya Watanzania kwa kazi ambayo imeendelea kufanyika.
Mheshimiwa Nape ameshaeleza vizuri hapa kwamba amekuja na kweli amekuja na kuniomba msamaha, ameshaniomba na mimi nimeshamsamehe. Nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Absoni, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli. Lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa. Baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona. Ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa. Na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake vizuri. Mimi nimemsamehe. Unless labda yeye baadaye tena akengeuke, basi hiyo ni juu yake, lakini mimi kutoka moyoni mwangu mimi nimeshamsamehe na nimemsamehe kweli. Nape, nenda ukafanye kazi.
Nakushukuru sana.
Mungu akujalie.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Asante.
CCM oye.
Oye.
Haya.
Asante baba.
Basi nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.